Umenisaidia kuokoa pesa zangu shilingi 50,000.
Ah.
Asante sana. Enda ukasome vizuri.
Mm.
Mungu atakutimizia matarajio yako na ndoto zako zote maishani. Kwa heri. Akapanda baisikeli yake akaenda zake. Gulusumu, katika hali kama hii utamwamini nani? Maneno
Maneno
hayo.
Eh?
Wanafunzi wenzake hasa wavulana watatu, mmoja anaitwa Chete, mmoja Koto na mwingine Fujo, walipoona Pakacha ameachwa tu mikono mitupu, walimcheka sana mpaka shuleni, hadi wakaingia darasani wakimcheka tu, huku wakisema, angalia ulivyo fukara, masikini mpaka nyumbani kwenu, karo ya shule hujalipa, huna hata viatu, nguo zako na viatu vyako ni mararu mararu, alafu leo unapata pesa unarudisha kwa mtu usiyemjua.
Mm.
Mjinga sana wewe. Mwalimu mkuu Bwana Matumbo alisikia kelele darasani. Bwana Matumbo akaja kudadisi. Alipoambiwa Pakacha aliokota pesa akarudisha kwa mwenyewe, mwalimu mkuu alilia kabisa machozi, akasema, mama we, mama yangu, mama. Yaani Pakacha mpumbavu kiasi hicho? We pumbavu zaidi ya wapumbavu wote duniani. Hivyo ndivyo wajinga kama wewe wanavyokufa masikini na umasikini wao.
Ah.
Bora ungeniletea pesa hizo nitumie mimi, maana wewe hujui umuhimu wa pesa wewe.
Mm. Maskini.
Gulusumu, wewe utamwamini nani? Maneno
Maneno haya.
Kina Chite wanafunzi.
Koto na Fujo.
Na Chete.
Ehe.
Watu na majina wa.